Unaposikia huo mlio ambao upo hapo kuna hilo biti, basi jua kabisa trending za kibabe ndio time yake hii hapa, au sio bwana? Hii ni Manara TV, mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Ya omboy, inakuwaje?
Yeah. Kama kawa mzee.
Unyama ni mwingi, naona kinyamwezi sana.
Yeah, unyama ni mwingi sana. Yeah, Manara TV ndio media namba 1 kwa sasa Tanzania, yani hakuna anayebisha.
Yes, yani vibe ni jingi sana, harakati zinakuwa OG.
Yes. Aha. Naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kila siku tunakutana hapa kwenye trending za kibabe saa 12 mpaka mida fulani hivi.
Yes.
Unajua kipindi chetu kina kama dakika 20 fulani hivi. Kwa hiyo siku tukizidisha kidogo 23, 4 hapo kati.
Unyama 30 tunacheza hapo. Yes, bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kupita na zile ambazo zimemake headlines hapa 255, yani Bongo TZ, au sio?
Yeah.
What up?
Kabisa kabisa mzee. Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi. Hii ni trending za kibabe kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni.
Yes.
Leo Tanzania kuna vitu gani?
Yes, bwana, story ni nyingi sana. Tuna story tatu kuu. Labda tuanze na namba 3.
Yes.
Story gani ipo huko?
Namba 3. Namba 3 bana, Yusuf Mlela, mwigizaji mkongwe kabisa.
Was.
Unajua ni wa zamani ule.
Yeah, of course, of course.
Yeah, amesema kwamba amezoea kugombaniwa na wanawake. Yaani wanawake wanamgombania kinoma. Hilo swala amefunguka akiwa kwenye interview kwenye media moja hivi kwamba anagombaniwa na wanawake.
Bongo Bongo Tanzania.
Sasa clip hiyo imetembea sana. Yaani alichozungumza kimepuuzwa, lakini ile point tu
Lakini ya kusema nagombaniwa na mtoto wa kike.
nagombaniwa. Yeah, huenda interview nzima aliongea vitu vya maana sana, lakini hapo wewe unahisi tabia ya Watanzania kukazia kwenye vitu kama hivyo ina faida yoyote au kuna sehemu tunazingua?
Aliongea vitu vya maana sana, lakini watu wameacha. Unajua kila kitu kinapotoka huwa kinatoka katika mazingira tofauti. So inawezekana kweli ameongea mazuri mengi sana kwenye hiyo interview ambayo ameifanya, lakini kama desturi yetu ya Bongo ambavyo tunaijua, kitu ambacho kinakuwa kina make sense katika mazingira fulani ambayo yani ni fun moment, naweza nikaziweka hivyo, huwa ndo tunapita nacho.
Yeah. Yeah.
So huko kuna vingi sana ameongea, lakini hichi ambacho amepita nacho ni kwamba yani unajua kikawaida tu, unajua bora mtoto wa kike, mtoto wa kike bwana anagombaniwa sana yani yeye wanaume, lakini mtoto wa kiume ukisema watoto wa kike na kwanza unaonekana shekhe vipi, mbona mambo mengi bwana.
Oh, wanaume wengi nini? Yeah.
Swala la kugombaniwa lipo by the way. Sasa itategemea wanamgombania kwa kitu gani, kwa sababu kuna watoto wengine wanapenda show, kuna watoto wengine wanapenda pesa, kuna watoto wengine wanapenda muonekano.
Yeah, sure.
Sasa ingekuwa amefafanua vizuri kwamba wanamgombania katika kitu gani, watu wasingeleta complain sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye comment, kuna ile clip ambayo inatembea watu wamemtolea mapovu, sio kinyonge kwamba bwana naye tushakuchoka sasa hivi.
Yeah. Yani inaonekana kama unajisifu, si ndio?
Yani inaonekana kama ni tabia yake, ni endelevu.
Lakini sio kwamba kuna ukweli wowote, labda wewe unaona anajisifia kweli au labda kuna wanawake kweli wanamtaka?
Unajua yeye tayari ameshaonekana kwenye kideo. Kwa hiyo sitaki kusema hawamgombanii kwa sababu pia itategemea na watoto hao wa kike wanaomgombania ni wa namna gani. Kwa sababu shekhe, hata wewe yani kuna sehemu ukipita watoto wanakugombania, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku itategemea pia na level. Yaani unajua kuna level hata wakikugombania inachukuliwa kawaida, lakini kuna level kweli zikikugombania inakuwa katika namna tofauti. Kwa hiyo kama ni watu wa kawaida afu unamgombania, hilo swala sio la kujisifia.
Yeah.
Lakini kama ni watu ambao kidogo yani unajua kabisa hata kumpata lazima uandae kibunda, labda mazingira kama hivyo nini, yani kuna harakati tu lazima uwe nazo ili umpate. So kama ni huko kweli, yani naongelea kidogo labda mastaa, watoto wakali kweli. Yani ukimwangalia mtoto mwenyewe unasema yes, bwana hapa kweli mshikaji kagombaniwa.
Inakuwa nyama sana, yeah.
Lakini sasa mtoto wa form 2B mwanangu kimara mwisho huko anakugombania, mbona kawaida tu.
I say, Mlela mimi nahisi atakuwa ni kweli anachokizungumza. Kwa sababu unajua Bongo Movie bana, kwa zamani walijibrand kwa namna fulani hivi. Mtu ukicheki kama Hemedi, ukicheki Mlela, ni watu ambao mashabiki wao wengi sana walikuwa ni wanawake.
Yeah, of course, of course. Yeah, of course.
Unajua pia wanawake ndio watu wana time kubwa ya kubaki nyumbani, ndio watu ambao wanafuatilia hizi filamu, wanafuatilia hizi series. Kwa hiyo anachokisema kina ukweli fulani hivi ndani yake. Yaani ni kweli waigizaji kama hao huwaga wanapendwa sana na watoto wa kike.
Yeah, of course, of course.
Yaani wana bahati hiyo. Sema sasa inaweza isiwe kimapenzi, ila ni ile wanakubalika yani kishabiki na vitu kama hivyo.
Kishabiki. Yeah.
Kwa hiyo sio jambo baya.
Yes. Yeah, bwana, hiyo nilikuwa story namba 3 Kutoka hapa 255 Bongo. Twende tukapiga story namba 2. Kunani huko Tanzania?
Namba mbili. Hivi ukisikiaga msanii amealikwa bungeni, waga unamfikiriaje huyo msanii huyo? Yaani unamweka katika level gani?
Unajua bungeni shekhe ni sehemu takatifu. Naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Japokuwa na wenyewe wanasemaga sehemu takatifu zaidi ni msikitini na kanisani, lakini pia unapofika bungeni, unapofika Ikulu, kuna namna fulani, yani huwezi kwenda tu kwa sababu ni mazingira ambayo lazima taarifa zako ziwe katika mazingira ambayo yamewekwa, alafu inakuwa fresh sana.
Yeah. Yani ni sehemu ambayo wanaenda watu wenye. Yeah.
So mimi nadhani pia ni uaminifu ambayo umepewa na una kitu umekifanya kwenye jamii.
Yeah, sure.
Yani lazima kuwe na kitu, haiwezekani tu ile tili unakuta labda mtoto kafanya vizuri mtihani namba 1 sijui kitaifa, anaenda. Msanii sijui kafanya kitu kizuri nini, anaenda. Mtu kasaidia kitu fulani hivi kuna sehemu, basi anaitwa. So ni connection pamoja na mazingira ambayo wewe umeshatengeneza ndo unapata hiyo nafasi ya kwenda sehemu kama hiyo.
Yeah, sasa story namba 2 ni kwamba mwanamuziki pamoja na mtu ambaye kwa sasa anajishughulisha sana na masuala ya jinsia, ni CEO wa Sawa Tanzania. Hii ni taasisi sio ya kiserikali, inajihusisha na masuala ya kupambania haki za wanawake pamoja na watoto.
Sawa Tanzania.
Anafahamika kama Shetta.
Woshera.
Jina lake halisi ni Nurdin Bilal Ali. Ulikuwa unajua hilo jina?
Na jina ndo nalisikia.
Yes, sasa Shetta bana amealikwa bungeni. Ameenda yeye pamoja na familia yake, ameenda na watoto wake pale. Kamra pamoja na Kaila. Yo baba Kaila.
Oh, Kaila.
Yeah, sasa wewe baada ya kuona zile picha, kuna picha zinatembea. Baada ya kuona zile picha watoto nini, umefeel kitu gani?
Of course kuna ile ya mtoto amekaa pose fulani.
Yaani leo uko bungeni afu kuna watoto wako yani.
Jambo la kwanza nimpongeze Shetta, sio kitu kidogo ambacho kimetokea, lakini kitu kingine pia cha kupongeza hapo ni kwamba hakualikwa tu yeye, amealikwa pia na watu wa karibu.
Yeah.
Hapo nazungumzia kama hivyo watoto wake nini, fresh imekuwa safi.
Yeah, mtoto wake, yeah.
Kwa hiyo imetengeneza picha nzuri pia, hata baadaye ni kumbukumbu pia. Mtoto kuingia bungeni tayari ni kumbukumbu nzuri bwana, hata kama ni aje, lakini baba na mimi nilienda, inakuwa fresh. So at the end of the day sijajua kipi haswa ambacho kimepita huko, lakini mimi nadhani tunaweza pia tukarudi kwenye zile zile sababu ambazo nimezitaja hapo mwanzoni kwamba hivyo, kwa sababu pia sasa hivi anajihusisha na mambo ya kijamii kama hivyo, taasisi nini, kwa hiyo ameonekana tayari ana mchango katika jamii.
Kijamii kama kwenye taasisi yake hiyo sawa.
Kwa hiyo hata unapokuja bungeni inaonekana kabisa jamii kuna kitu ambacho ina benefit kutoka kwako. So at the end of the day ni kwamba ni proud sana, yani kufika pale alafu yule na watoto fresh sana, lakini ile picha mtu asema watoto walikuwa wamejiachia shekhe kama wako nyumbani hivi.
Yeah. Kabisa. Alafu cha kumpongeza vizuri zaidi Shetta ni kwamba yani unajua labda angekuwa labda Waziri Gwajima ndo amemwalika kwa sababu yule ndo anajihusisha na masuala ya jinsia, watu wangechukulia kama okay sawa jamaa anajihusisha si na masuala ya kijinsia ndo maana amealikwa, lakini aliyemwalika ni waziri wa ujenzi, masuala ya nyumba pamoja na makazi, Dr.
Oh.
Angelina Mabula ndo amemwalika.
Angelina Mabula.
Kwao ni watu wengi sana wanafahamu mchango wa Shetta.
Okay.
Ya story namba 3 ambao sasa sisi tunaifanya ni namba 1.
Oh, story namba 3. Story namba 1 ni ile unajua ni hapo wewe.
Namba 1 yani yenyewe ile ambayo yani yenyewe kubwa vibaya mno. Harmonize hivi albamu yake ya mwisho
Albamu yake ya mwisho aliachia ni mwaka high school.
High School. Tunazungumzia High School.
Ni high school.
Imetoka mwaka jana mwishoni mwishoni.
Of course, na ilikuwa na magoma mengi sana mle ndani.
Lakini sasa hivi anakuambia nataka achie album nyingine.
Harmonize na
Album iko tayari.
boy, unajua ile stories zinakuwa katika namna tofauti sana.
Yeah.
Mimi nadhani pia ni wakati sahihi kwa sababu unajua unapotoa album inakusaidia pia katika namna mbili. Kwanza kabisa unauza kama album katika mfumo wa mainstream kwamba utapata potential ya nyimbo moja moja, lakini pia album. Umeona, kwa sababu unapotoa album ukafanya vizuri, tumeona kwa Beyonce juzi hapo hivi kuhusiana na mambo ya.
Yeah, Renaissance Tour.
Kwa ni kitu ambacho kinakuwa kizuri. So kinachotokea ni kwamba kama umeona umekamilika, unajua mtu unapotoa album ni kwamba umejiamini kwamba una ngoma kali, unaweza ukazichanganya, mwisho wa siku ikaleta kitu kizuri.
Yeah.
So at the end of the day ni kwamba ni nafasi pia, kwa sababu mwaka unakaribia kuisha.
Yeah, sure.
Unaweza ukafunga, lakini pia ukiwa unafungua ikawa pia na nafasi nzuri ya wewe kukutambulisha kwa kile ambacho umekuja nacho.
Lakini story kubwa zaidi ni kwamba Harmonize amesema hawezi kuweka pesa nyingi kwenye promotion. Yani pesa yake nyingi katika uandaji wa album, yani atawekeza zaidi katika sound, yani atawalipa vizuri producers, yani atawekeza zaidi katika production ya muziki, lakini sio kwenye promotion. Wewe ili wewe unalichukuliaje?
Sijajua na target gani, lakini mwisho wa siku unajua tunasema kwamba kitu kizuri ni kwamba ukiandalia mazingira ambayo ukikiweka basi hata njia inakuwa nyepesi. So Inawezekana anasema kwamba hafanyi promotion, lakini kuna namna yeye ambavyo ameandaa. Inawezekana isiwe promotion kama ambavyo yeye anadai, lakini direct ikawa ni promotion. Kwa hiyo inawezekana ni direct au indirect promotion. So kwangu mimi ukiniambia swala la promotion hutafanya sana, sidhani kama itakuwa ni njia ambayo itakuwa ina mlolongo mzuri, kwa sababu unajua kitu kifike sehemu inabidi ukiandalie mazingira mazuri.
Yeah, sure.
So kitu ambacho tunasema ni kwamba mziki uende, lazima ufanye promo. Ukae tu hivi, hata wakubwa tunawaona, yani sio hapa Bongo tu, hata mbele wakina Chris Brown, sijui Nicki Minaj, wakina Beyonce nini, wanapotoa ngoma zao lazima ufanye promo.
Wanafanya promo.
Sasa ukisema utoi promo bro, ina maana kuna mazingira ambayo sijui ni yawekaje, lakini haitengenezi picha nzuri katika kufika malengo ambayo labda umeyapanga.
Lakini pia Harmonize ameeleza kwamba hatumii budget kubwa katika promotion na muziki kiujumla, kwa sababu hata kilichofanya afike hapa alipo sio budget kubwa, yani ni kazi kama hivyo bora.
Ni nini?
Hivi wewe unaamini kwamba alipokuwa mwanzo WCB kulikuwa mna budget kubwa?
Shehe, shehe, shehe.
Mbona kila siku watu wanazungumza kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao yani Diamond aliwekeza, lakini sasa hivi anakuja kusema kilichomfikisha mpaka sasa sio budget kubwa.
Yani shehe, Harmonize anataka kutuaminisha maneno ya chupunchuliro. Chupunchurilo tunasema hivyo. Hilo ni neno jipya tutaenda nalo, chupunchurilo. Yaani chupri chupri kama ambavyo bosi pia anapenda kuitamka, ni kwamba yani inabidi tu tujue bwana kuna sanaa kiujumla.
Yeah.
Yani hiyo ni kiujumla kabisa naizungumzia kwamba ili ufanye kitu kizuri, swala la budget ni la umuhimu sana.
Yeah.
Juzi tulikuwa kuna uzinduzi wa movie wa Eon pale ya Eon, kwa zaidi ya milioni 480 imewekezwa pale.
Kabisa. Hiyo ni zaidi ya milioni 400 imetumika.
So mwisho wa siku tukirudi kwenye point yake ya kwamba hataki kutumia budget kubwa na hajawahi kutumia, ni kwamba ni kazi. Anatudanganya. Yaani hata kazi iwe nzuri vipi, lakini hiyo kazi mpaka yenyewe tu umeitengeneza. Yaani huwezi mtu ukampa tu labda 20,000 akakutengenezea kitu kizuri katika mazingira ya kawaida. Lazima uandae kitu. Yaani hata kama itakuwa hivyo, lakini ukitoka hapo next step ili ufikie kule kuna budget. Yaani mambo ya budget ndio maana tunasema unajua Bongo tunakwama vitu vingi, kwa sababu ukiangalia mbele wenzetu swala la budget ni la umuhimu sana. Swala la budget kuanzia kwenye promotion mpaka kwenye vitu vya uandaaji mwanzoni huko wanazingatia sana. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni hoji, lakini mimi nadhani pia ana jambo lake pia. Inawezekana pia ni tension.
Yeah.
Unajua atajua kwamba atazungumziwa ili mambo yake yaende, kwa hiyo inaweza ikawa katika engo hiyo hapo.
Sure. Okay, mpaka hapo hatuna la ziada. Niwakumbushe tu kwamba tumepoa kabisa na miwani mikali kutoka Clear Optics.
Yes.
Wanapatikana Salamander Tower pale floor ya chini. Wazungu wanakuambia ground floor pale wanapatikana.
Yes, yes, yes.
Ukija tu ukaingia mkono wako wa kushoto utakutana na duka hili, utajipatia miwani, lakini mbali na miwani utapata perfume na utapata saa.
Wow, wow, wow. Yes.
Yes.
Lakini pia tofauti na hivyo, kwa udhamini mkubwa kabisa. Kwanza hapa tulipo ni GSM Home, ambapo unaweza kupata makochi, vitanda, vitu vya nyumbani kama meza, inakuwa fresh kabisa, hata makabati yale ya kisasa basi yanapatikana hapa.
Yes.
Lakini kwa udhamini mwingine pia kutoka GSM Sports pamoja na sehemu nyingine ambazo wanauza nguo pamoja na viatu. Hapa nazungumzia Maxi, nazungumzia Splash, nazungumzia Baby Shop, nazungumzia Shoe Express.
Baby Shop Express.
Kwa ni oji sana. Lakini kitu ambacho ni kizuri zaidi ni kwamba kuna punguzo la zaidi ya 70%.
70.
Yani katika maduka yote ambayo nimekutajia tu, na si hivyo tu, yanapatikana sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi hapa ni Salamander Tower, Samora hapa. Lakini kitu ambacho ni kizuri, ukienda Mlimani City utalikuta duka la GSM, ukienda pale Pugu utalikuta, ukienda Msasani utalikuta. Kwa ni sehemu ambazo zote hivyo.
Na Dodoma pia.
Lakini Capital City Dodoma ni sehemu pia ambayo unaweza kupata maduka ya GSM.
Yep.
Kwa vitu inakuwa ni katika namna nzuri kabisa. Unapoa kinyamwezi, mavazi makali, viatu vikali, nini, inakuwa safi sana. So bwana, tumemaliza segment ya 255 Bongo hapa. Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tutaenda kucheki zile ambazo zimehappen upande wa Africa, au sio? Rap, keep in touch.
Unyama ni mwingi. Yes, tumerudi tena Hope Tiger TZ pamoja na mkali anaitwa Jan Jizi, watoto wadogo wanamuita Baba.
Namuita baba, what up?
Hii ni trending za kibabe kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni.
Yes. Paka Juma.
Bana, Afrika tuna story kubwa ambayo ni Burna Boy pamoja na 21 Savage.
Yeah, ngoma bwana imetoka.
Wana jambo lao. Video imetoka, inaitwa Sitting on Top of the World. Umeona bana, audio ilitoka siku 4 zilizopita, lakini video imetoka jana.
Yes.
Na mpaka sasa inafanya vizuri, vizuri sana, ina views za kutosha.
Kitu ambacho tunawakumbusha tu wa Bongo. Siku moja tulipiga story hapa tukazungumzia kuhusiana na hawa jamaa kufanya ngoma. Nilikupigia bobishi fulani kwamba huyu jamaa akikutana na msanii mkubwa hana la kupoteza. Yaani ni one take, one go studio tunafanya jambo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo by the way ni kwamba amekuja kuthibitisha kile ambacho kimeendelea. Ngoma imetoka. Nimejaribu kupitia baadhi ya klipu, nimeona kuna ubunifu fulani ambao umefanyika. Unajua mimi napendaga sana kitu ambacho, yani hakuna kitu kizuri ambacho napenda kama msanii anakutana na msanii alafu wanafanya ile video katika chemistry ambayo inaendana. Yaani unajua hata mkiwa mna pop ile, mnacheza, mnaimba mule, kuna baadhi ya ngoma ukiangalia unaona kabisa au jua amefanya kwa sababu labda kulikuwa kuna mambo ya keshi labda mane ile nini, kiasi kwamba mtu alikataa labda kibunda alafu isingekuwa fresh.
Yeah, basi tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku chemistry yao pia nimeipenda, lakini hata ngoma pia inatabilia mengi sana kwa sababu ni ngoma fulani ambayo ina vibe sana ndani yake.
Hicho kitu ulichokizungumza ni kweli kabisa. Unajua sometimes msanii wa Afrika unapofanya ngoma na msanii wa nje, kuna namna hata ukicheki video unaona kama msanii yani hayuko comfortable.
Yeah, of course.
Yani ni basi tu ile amefanya labda umemlipa, lakini ukiangalia 21 Savage alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Yani ukicheki kabisa yuko free, anacheza vizuri, yani ana smile mwenyewe, yani kiukweli ni kitu kikubwa sana.
Yeah, of course.
Yep.
Lakini kitu pia ambacho kinafanya hichi kitu, unajua unapofanya vitu mara nyingi kinakutengenezea confidence ya hata wewe ukiwa unafanya ngoma na hawa watu waone kawaida. Umeona, ukichukulia mfano kama hapa Bongo, mtu kama Diamond, napenda kumchukulia mfano Diamond kwa sababu ndo amefanya kidogo mbele na watu wengi.
Yeah. Mnajiona level moja. Yeah.
Amefanya kidogo hapo na Rick Ross, au sio bwana? Amefanya na msanii mwingine yule ambaye ameimba naye Mermi Neo.
Niyo, I want to marry you.
Yes. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu, lakini tofauti na hiyo kuna hiyo ambayo ni amefanya na Omarion, African Beauty. Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu yani unaanza kuwazoea zoea. Sasa ukija huku kwetu ni kidogo, lakini ukija kwa wasanii kama hawa wameshafanya na wasanii wakubwa.
Lakini pia
Yani unaona kabisa, yeah, ngoma kubwa sana.
mtu kama Ed Sheeran kwa yani akifanya na 21 Savage.
Kwa at the end of the day ni kitu kizuri sana. So nadhani itafika mbali na tuendelee kusubiria mazuri kutoka kwake pamoja na mwenzake.
Yeah. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho naamini ni kwamba wasanii wasiamini sana katika collabo. Yaani usiamini kwamba mimi nikifanya collabo na msanii wa Marekani sio nini nitatoboa. Sometimes wewe mwenyewe tu unaweza ukatulia ukatoa ngoma kali na ikaenda. Kwa mfano tunaona mtu kama Burna Boy Last Last. Yani Burna Boy mwenyewe ashawahi kusema kwamba hakuna wimbo ambao umemuingizia faida kubwa katika muziki wake kama Last Last. Lakini ukiangalia Last Last hajashirikisha msanii yote.
Oh. Yeah, of course pia.
Ameimba mwenyewe. Kwa hiyo sometimes wasanii inabidi waangalie kwamba ni cha msingi ni ubunifu.
Jambo zuri.
Yaani hata unaweza kufanya ngoma mwenyewe na ikaenda.
Yes, bwana, hizo zilikuwa ni trending upande wa Afrika. Kitu ambacho tunafanya sasa hivi tunaenda break fupi, baada ya kurudi tutaenda kuangalia zile za dunia. Lakini cha kukumbusha tu, nyuma ya kamera pale amekaa mnyama mkali kabisa.
Yeah.
Anaitwa Hanya Tate, mtu fulani hivi ana baya, mzee wa ana kauli yake moja sana, anapenda kuitumia, anasemaga uhakika, alafu anaitikia uhakika kabisa, au sio?
Hanya fat. Uhakika.
Unyama ni mwingi sana.
Watoto wa Sinza wasumbufu sana.
Baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zinatokea hapo pande za dunia, au sio?
Yes, tumerudi tena Hop Target TZ pamoja na Janjiz, tupo hapa GSM Home floor number 3, Salamanda Tower, sehemu ambayo unajipatia makochi nini na nini.
Ura.
Oya, kwanza sehemu kama hii mzee baba.
Yes, of course. Kikocha chenyewe tu hicho.
Yeah, imagine.
Sema watu kama sisi ambao tunajua maana halisi ya ghetto huwa tuwekagi makochi. Ni kitanda tu afu mambo yasiwe mengi.
Yeah.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa vitu kama hivi vikali unavipata hapa GSM Home floor number 3. Oya, ukiingia hapa sio poa.
Mtu kama Hanya mwenye familia vinamfaa sana hivi, kwa mwisho wa siku urembo fulani hivi.
Yeah, cheki urembo. Ni noma sana. Yeah.
Oh, hivi mnyama gani huyu?
Una ni samaki au?
Yes, bwana, tumerudi tena. Cha kufanya sasa hivi tunaenda kucheki yale ambayo yametokea pande za dunia.
Yeah.
Tunapiga story kadhaa hapa kuhusiana na duniani huko.
Yeah.
Bwana, story ambayo tumekutana nayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na Nicki Minaj pamoja na rafiki yake huyu hapa anaitwa GT.
Kwanza ukimtaja tu Nicki Minaj mimi nafikiria lile umbo lile.
Minaj. Unafikiria nini? Bwana, kibongo bongo hapa Nicki Minaj ni nani?
Na hamna msanii mwenye umbo kama nani?
Mobeto. Mobeto.
Sema bana, mimi nikipata kashfa tu fulani fulani lile umbo ametengeneza mimi waga sia, yani waga namtoa kwenye list.
Sema Mobeto.
Lakini Mobeto bana no.
Bwana.
Mobeto tangu akiwa mtoto ile yani kabinti fulani yuko vile.
Ana umbo fulani.
Sema wabongo nao wana mengi. Yes, lakini
Sema unajua mambo ya maumbo yametoka mbali. Kuna nyimbo fulani hivi ilikuwa ni ya Diamond. Anasema sura na nini Michael, Elizabeth Michael, afu shepu sijui Wema Sepetu.
Alafu sijui ni basi nani?
Hamisa Mobetto alitajwa.
Tuendelee. Yes, bwana, duniani huko kuna vitu vingi vimetokea.
Yeah.
Sasa jana hivi majira fulani ya usiku ni kwamba kuna story ambayo ilikuwa inapita hapo inamhusisha Nicki Minaj. Alikuwa ameingia Instagram anajaribu kupiga video call. So mmoja wa watu ambao ame request pale alikuwa ni GT.
Alikuwa live, I mean.
Alikuwa live, yeah, I mean, so wakati anaendelea na ni yake pale fresh, ndugu yake wa karibu anaitwa The Girl World GT, ni msanii naye kutoka kule Marekani, anafanya vizuri sana wa kike. So wakawa wanapiga story nyingi, lakini clip ambayo imekatwa na inatembea sana, walikuwa na share experience kuhusiana na ubora au uzuri wa mwanamke kuwa na matiti makubwa.
Yeah.
Matiti fulani hivi, kifua mdebwede. At the end of the day sasa wanasema bwana ni vizuri yani ili ukamilike vyote, lakini pia unadhani pia ni kweli kwamba mwanamke lazima awe na matiti fulani hivi, kifua kikubwa hivi kama mandonga fulani?
Mimi naona hili swala ni nchi na nchi. Kuna nchi ambazo wanawake wako free sana wakiwa na yani ile tuseme, yani sema hata nashindwa kutumia neno gani kwa sababu yani siku hizi yani si yani vipi, yani kuna baadhi ya nchi ukiwa na kitu hicho wanaona ni bora, ukiwa na kitu hicho wanaona ni bora, ukikosa hichi ni sawa. Kwa mfano kwa wao kule hicho kitu wanachosema sijui wanaona ni sahihi sana.
Yeah, of course, of course.
Lakini kwa sisi Afrika tuna vitu vyetu pia ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo kwa upande wao mimi naona ni sawa. Yeah.
Kibongo bongo unapenda sana nini?
Bongo si unaelewa? Si unaelewa?
Wow. Yes, bwana, kitu TCRA, yeah, yes.
Sema unajua TCRA ya si BASATA, si TCRA. Ni TCRA.
Kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba amegusia pia ujio wa ngoma yake mpya ambayo inaitwa Money, amemshirikisha pale Young Thug.
Yeah.
Suni amesema ataiachia, so ni mwendelezo tu, ni mwendelezo wa magoma na vitu vingine vinakuwa oji sana.
Yeah.
Unadhani ngoma itakuwa katika namna gani?
No, Young Thug rapa moja mkali sana. Naamini uwezo wake, lakini pia Nicki ni rapa, lakini pia ana switch, yani anaweza kaimba akabana pua, yani mpaka unashangaa kurap kwake, anaweza karap yani ile
Mimi naweza nisisikilize audio ya Nicki Minaj, lakini audio nikawa naipenda tu.
yeah, yani kuna namna nyingi anajua, yani kuna namna yani anaweza karap ile slow slow, akaenda chap chap, akaimba yani akabana pua, yani ile kabisa kama yani mwimbaji, yani singer.
Yeah. Lakini ikawa fresh.
Yani kwa ni mtu ambaye ana talent kubwa. Sasa akikutana na mtu mbadi kama Young Thug, ana sauti yake moja hivi kama
Young Thug, yo. Gurugujiji, magurugujiji, gurubambambibi.
kwa hiyo ngoma kali hiyo mzee baba hiyo.
Yes, unyama ni mwingi sana. Sio poa. Bwana, tumepiga story nyingi sana hapa kuhusiana na Bongo Africa pamoja na duniani. So kitu ambacho kimebaki ni kukuaga tu wewe mtazamaji wa Manara TV.
Yep.
Kabla hatujakuaga, tunaendelea kukukumbusha kwa udhamini mkubwa kabisa wa GSM hapa. Sasa hivi tupo GSM Home hapa, sehemu ambapo unaweza kupata makochi, viti, vitanda na vitu vingine vya ndani kwa ajili ya furniture na mambo mengine ambayo yanakuwa mazuri. Lakini kwa kukumbusha pia ni kwamba maduka mengine pia ya GSM kama GSM Sports, Maxi, Splash, Baby Shop pamoja na Shoe Express, unaweza kupita humo ukapata viatu vikali pamoja na nguo kali za Kinyamwezi, Afrika OG sana. Lakini kitu kikubwa zaidi, kuna punguzo la 70% kwenye maduka yote haya, yani ni zaidi ya 70%.
Zaidi, zaidi.
Kwa hiyo inakuwa mambo fresh kabisa. Kingine ni kwamba si hapa tu Samora hapa, maduka yote pale Mlimani City, ukiingia pale Pugu, Msasani na kitu kingine hata Capital City Dodoma pale, duka kubwa kabisa la GSM lipo pale, unapata vitu vizuri na vikali vya ndani pamoja na wewe mwenyewe unapoa Kinyamwezi kabisa.
Kabisa.
Yes bwana, naona nimepoa miwani fulani, nani huyu amehusika?
Huyu anaitwa Clear Optics, jamaa fulani hivi, yani ukimcheki ni charming kabisa, mbali na pesa nyingi alizokuwa nazo, lakini yani havimbi.
Wow, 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 wow.
Umeona bana, ya anapatikana Salamander Tower ground floor.
Wanyama ni mwingi sana.
Kama uelewi maana ground floor, yani ile ukiingia chini pale kabla hujapanda si floor ya kwanza si ya pili si usiende basement, usiende basement.
Ukiingia chini kabla hujapanda gorofani ile ya kwanza, ile chini kabisa. Achana na underground ile, hii ya chini kawaida tu ardhini.
Yeah. Sio basement kule magari yanapaki. Sasa ukienda pale mkono wa kushoto unakutana na jamaa, yani utakutana na miwani mikali sana, lakini pia utakutana na perfume na saa. Yep.
Yeah, of course. Unyama ni mwingi sana.
Kwa hiyo ukienda pale mwambie wa Tiger TZ na Jenjizi wameniambia nije hapa nipoe kwa miwani mikali kama ile ambayo wanavaa wao.
Mambo yanakuwa ni mengi sana.
Nadhani unaona kwenye kila kipindi sisi tunapoa na tunabadili miwani, hatujawahi kurudia hapa miwani.
Yeah, of course. Narudiaje babu nywani kiaje? Oa, chali yangu sikiliza hiyo hapo. So nyuma ya kamera pale alikuwa mnyama mkala anaitwa Hanya 30, amezingatia kabisa engo nini.
Na
Unyama ni mwingi sana. Cha kukwambia tu ni kwamba trending za kibabe on air.
lakini pia usuri kuna kabla tujamaliza kuna mtu mmoja tusipomtaja yani atatuchukia sana.
Kila
Jamaa anayehusika na graphics ambazo unaziona kwenye kipindi hichi. Kwa mfano kuna hichi kidude hichi cha trending za kibabe kina animate kile, majina sio nini, anaitwa Minion Design, anapatikana hapa hapa Manara TV.
yes. Trending za kibabe. Majina hapo janjizi nini. Yeah. Yes, bwana, tulikuwepo hapo, tukutane siku nyingine. What up?